Imani yangu kwa hospitali za serikali imepotea kabisa. Sijui kama itainitoka. Nikiona hao madaktari wanaandamana huwa ina ni affect mimi sana, cause huwa ile picha ule mtoto inanirudia. Wakatuambia ni turudi na mtoto nyumbani, like haezi saidika. Wanasema madaktari hawako, madaktari wamegoma, haezi saidika juu daktari mwenye yuko anaenda na ugonjwa wa ICU.
Ni vile hawakuwa na ICU, lakini najua angekuwa na ICU mtoto wangu angetibika. Ndo tukampeleka Makadara tena Coast General.
Na alikuwa mtu mchangamfu, kila mtu hapa nje alikuwa anampenda. Juu alikuwa mtoto, yani hata alikuwa anafurahisha wenzake.
La kwanza nitasema pole na nitampatia faraja mama kupoteza mtoto wake. Kusikia maneno hayo mimi mwenyewe hata nilishtuka. Kutoka mambo jinsi huu mgomo ulipoanza, minimal services zilikuwa zikipeanwa Makadara, na mtu yoyote atakuja kwa in dire emergencies atakuwa anasaidiwa, sikuwa anarejeshwa. Hatuwezi kuacha binadamu wenzetu wapoteze maisha na hivi.
Imeturegesha nyuma, imebidi zile pesa ambazo tulikuwa nazo tupeleke katika hospitali za private. Hata ikawa ilifika wakati mpaka nyumba mpaka sasa hatuwezi kulipa. Haya, school fees pia tulikuwa mpaka tulikuwa tunaongea na walimu tutawalipa baada ya tushamaliza hizo shughuli.
Ile kupoteza yule mtoto mimi ilini affect akili. Sikuwa na reason straight, ile concentration kwa hao wengine haiko. Sasa like wanajidistance na wewe.
Saa ingine naweza pata mtoto analia wa jirani, akili yangu naona ni daya. Sasa huwa inanishtua. Saa ingine inanipeleka ame struggle, amepitia mateso mengi, alafu baadaye tena mtoto hajafariki. Sasa hiyo kitu huwa inaniumiza sana.